Katika kuelekea kufungua zaidi mkoa wa Dar es Salaam, mimi na wenzangu wakuu wa wilaya, wakurugenzi, madasi, mamea, madiwani, wakuu wa idara, wakuu wa vitengo, taasisi mbalimbali za biashara, tumekubaliana kwamba Dar es Salaam sasa ianze kufanya kazi kibiashara saa 24. Na kwa mantiki hiyo, tarehe 22 ya mwezi wa pili 2025 itakuwa ndiyo siku maalum ya kulaunch ama kuzindua mpango au utaratibu huu wa kuanza rasmi kufanya biashara saa 24. Eneo ambalo litatumika kuzindulia mpango huu itakuwa ni kwenye viunga vyote vya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa kuelekea mpaka viunga vya Kariakoo. Eneo lote hilo tutapeana utaratibu maalum ya kwamba kitu gani kitakuwa eneo lipi. Kwa mfano, vyakula vitakuwa eneo gani, vinywaji vitakuwa eneo lipi, lakini kutakuwa pia kuna ufungaji wa baadhi ya barabara kuingia pale Kariakoo kwa hizi siku ambazo tutakubaliana kwamba sasa ni uzinduzi wa biashara kwa kishindo kwa saa 24. Wengi mmekuwa mkisubiri siku hii muhimu, lakini kwa nini tulipanga tarehe 8 na kwa nini tumepeleka mbele tarehe 22? Ni kwa sababu kuna baadhi ya maeneo bado hatujafikia kuyaweka taa. Kwa hiyo kwa yale maeneo ambayo tunadhani ndiyo muhimu yakishafungwa taa mpaka tarehe 22, tuna imani kwamba biashara zetu tutazindua. Pamoja na hilo, mtakumbuka kwamba soko la Kariakoo lililo chini ya shirika la masoko la Kariakoo chini ya mwenyekiti wa bodi Mama Hawa Ghasia, soko lile linajengwa kwa zaidi ya bilioni 28. Mpaka muda huu tunapoongea na nyinyi, Mheshimiwa Rais amekushatoa fedha zaidi ya bilioni 26 kumlipa mkandarasi mjenzi na kulipa mkandarasi mshauri. Soko mpaka sasa limefikia asilimia 97 na kuna kazi ndogo ndogo ambazo bado hazijafanyika ikiwa ni pamoja na ufungaji wa lifti pamoja na baadhi ya vitu vidogo vidogo ambavyo viko mwishoni kukamilishwa. Na jambo jingine ambalo tumekubaliana, kutakuwa kuna uhuishaji wa sheria zinazosimamia usafi katika jiji la Dar es Salaam na upigaji marufuku wa utupaji taka hovyo kwa kuendelea kuweka dustbins katika kila maeneo ya mji wetu ili mji wetu uendelee kuwa safi na salama kama ambavyo ulikuwa wakati wa kupokea wageni wetu marais wa nchi za Afrika. Sambamba na hilo, tutaendelea kushirikiana na wananchi wote kwa ujumla kuhusu utaratibu wa ufanyaji wa usafi ambao ulizoeleka karibu kila mwezi au kila mwisho wa mwezi au kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Sasa utaratibu huo kila halmashauri itajipanga ili kuhakikisha kila Jumamosi ya kila wiki kunakuwa kuna usafi kabambe. Ni aibu kwa jiji la Dar es Salaam kuja kusikika siku moja limepata magonjwa kama ya kipindupindu, mji ambao ni mkubwa kibiashara.